Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Bismillahir rahmanir rahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ila Allahi turja'ul umur. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Duribat alayhim adh-dhillatu aynama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas wa ba'u bighadabin min Allahi wa duribat alayhimul maskana. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati Allahi wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Tukiwa bado tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani kwenye sura ya 3, leo tunaondokea kwenye aya yake nambari 109. Nasema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Ni vyake Allah mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ni milki yake, khalqan wa milka. Lillahi ni kwa maana ni vyake Allah, khalqan yeye ndo aliyeviumba, wa milkan na ndiye anayevimiliki mbingu na vilivyoko mbinguni vyote, ardhi na vilivyopo ardhini vyote, na vilivyopo katika eneo baina ya mbingu na ardhi. Kwa ujumla ulimwengu mzima ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila Allahi turja'ul umur, na mambo yote mulionayo sasa hapa duniani ni ya mpito, habari zake zote zitarejea tena kwa Allah, yani kwake mtarudi. Mambo yenu yote mwisho wake yataishia kwake, ayatolee maamuzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ni vya Allah vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini. Yani aljamiu, vitu vyote, milku lahu, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abidun, na vyote mbele ya Allah ni vitumwa tu, vitumishi. Viumbe wote ni watumishi wa Allah, kawaumba kwa malengo na inapendeza waende kwenye malengo walioumbiwa. Wa ila Allahi turja'ul umur, kama hivi vitu vyote vimeumbwa kwa malengo, basi kuna siku ya kwenda kupigwa tathmini ya hayo malengo, yalifikiwa na kama yalifikiwa kwa kiwango gani, hayakufikiwa na uharibifu wa kiasi gani. Habari zote zitarudi tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alhakimu almutasarrifu fi dunya wal akhirah. Huwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhakimu ndiye muamuzi, ndiyo hakimu, almutasarrifu anayeyaendesha mambo, anayeyasarifu mambo kwenye eneo alilolimiliki, fi dunia wal akhirah, hapa duniani anamiliki yeye, na hauko kwenye ulimwengu mwingine wa akhira, yeye ndo mmiliki peke yake, hana mshirika. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi waumini wafuasi wa huyu mtume wa mwisho, nyinyi mmekuwa ni umma bora ukilinganishwa na umma zilizopita kabla ya hapo. Umma huu ukhrijat linnasi, umeletwa hapa kwa manufaa ya watu. Dunia ina watu wengi, wana imani tofauti, wako waumini na wako makafiri, lakini kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeuleta akataka utekelezwe, unazingatia uadilifu na haki. Kwa hiyo mpango wa Allah ukifanya kazi, hata anayekufuru pia haki yake, utu wake, mali yake, heshima yake inalindwa. Kwa hiyo huu umma unaomwamini Allah ukakaa kwenye utekelezaji wa majukumu yake, ni rehma kwa ulimwengu mzima, ni rehma kwa viumbe wote, si watu tu peke yao, wala si waumini peke yao, watanufaika wote, kama alivyoambiwa Mtume ambaye ndo kiongozi wa umma huu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe isipokuwa kutumwa kwako ni rehma kwa vilivyomo ulimwenguni vyote, viumbe wote. Kwa hiyo yeye ni rehma kwa wanadamu, waumini na makafiri, na yeye ni rehma kwa wanyama na viumbe wengine wote. Kwa hiyo wanaomfuata mtume huyu aliyetumwa kama ni rehma kwa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, wapo kwa ajili ya manufaa ya watu. Waumini wakipay service kwa Mola wao, yani wanawahudumia watu kwenye haki zao, heshima zao, utu wao, mali zao na kila kitu. Wakizembea waumini wasipotekeleza majukumu yao, ni maafa katika hii dunia, kama mnavyoona inaenda. Yani mtu hana aibu kuhamasisha watu wafanye ndoa za jinsia moja, jambo ambalo umeshaangamizwa umma huko nyuma kwa makosa kama hayo. Leo anasimama mtu hana aibu tena, anaogopewa, wanamnyenyekea na kumtii watu wengine kwenye agizo bovu analotoa. Sasa nyinyi kuntum, mmekuwa nyinyi wafuasi wa huyu mtume wa mwisho, wasomaji wa kitabu hichi, khaira ummatin, nyinyi ni umma bora, umma ambao ukhrijat linnasi, umetolewa ukawekwa hapa duniani kwa manufaa ya watu, watu wanufaike kwa kusimamishwa haki, uadilifu, uaminifu na mambo mengine. Ubora wenu uko kwenye vigezo hivi vifuatavyo: Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, munaamrishana mema, yani yale mema yanayotakiwa ni jukumu lenu kuyasimamia, mkayaweka kwenye utekelezaji, na mnakatazana mabaya, yale yasiyotakiwa ni jukumu lenu kuyadhibiti, athari zake, maafa yake yasijitokeze katika uwepo wa ulimwengu huu. Na mnafanya hizo kazi za kuamrisha mema na kukataza mabaya baada ya imani. Yani imani ndo kwanza, ingawa imetajwa mwisho, lakini mnamwamini Allah, na kwa maana hiyo ndo mnasimamia utekelezaji wa yale anayoyataka na kudhibiti asiyoyataka. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, yani antum ya ummata Muhammadin, nyinyi enyi umma wa Muhammad, khairal umami au khairul umami, nyinyi ni umma bora ukilinganisha na umma nyingine zilizopita. Liannakum, kwa sababu nyinyi kuwepo kwenu na kutekeleza majukumu yenu, anfa'u linnasi, nyinyi kuwepo kwenu na mkatekeleza majukumu yenu, antum anfa'u nnasi linnasi, nyinyi ni watu munao manufaa zaidi kwa watu wote. Kuwepo kwenu na kukaa kwenye majukumu mliopewa, wananufaika watu wote. Walihadha qal, na kwa sababu hii nyinyi ni watu wenye manufaa, ni watu muhimu. Akasema Allah baada ya hapo, akasema kuntum khaira ummatin, nyinyi mmekuwa ni umma bora, kwa sababu kuwepo kwenu ni manufaa kwa ulimwengu na walimwengu waliomo ulimwenguni. Kwa kukazia hilo ndo Allah akasema ukhrijat linnas, ummatun ukhrijat linnasi, huu ni umma uliowekwa hapa kwa manufaa ya watu. Kwa hiyo watu wakikosa manufaa ni kwa uzembe wa hawa mabalozi wahusika, mawalii, makhalifa waliopewa majukumu mazito ya kutenda haki hapa duniani, lakini wameyakataa. Ukhrijat linnasi, yani ummatun ukhrijat liajlihim, huu ni umma uliotolewa au ulioteuliwa kwa ajili ya watu hapa duniani, wa maslihatihim, na maslahi yao. Mnapopay service, ingawaje mnamwabudu Mola wenu, lakini maagizo yote ambayo Mola wenu kataka aabudiwe yana faida na tija kwenu wenyewe kwenye maisha yenu ya kwanza. Mnapata manufaa nyinyi na wananufaika viumbe wengine pia. Rawa al-Bukhari an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Imam Bukhari amesimulia hadithi aliyoinukuu kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira amesema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Qala, kasema Abu Huraira, khairu nasi, nyinyi ni watu bora kuliko watu wengine. Tatuna bihim fi salasila, umma wenu huu mmekuja kuwakuta watu duniani wako kwenye minyororo ya utumwa, dhiki, dhulma, maonevu na mambo mengine, ujinga, hawamjui hata muumba wao, wanaabudu sanamu. Tatuna bihim, mmewajia watu duniani, yani kuja kwa Uislamu ambao nyinyi mmeukubali. Umma wenu umetengenezeka kwa kukubali mpango wa Allah muumba wenu. Kwa hiyo mmewajia watu katika hii ardhi, fi salasila fi anaqihim, mmewakuta watu na minyororo kwenye shingo zao, watumwa wa viumbe wenzao. Hata yadkhulu fil islami, mkawalingania mkawasaidia mpaka watu wakaingia kwenye Uislamu, dini ya amani, wakaondokana na hayo madhila waliokuwa nayo wakati wa ujahilia. Kwa hiyo nyinyi ni umma bora, kazi mlioifanya ina tija, ina maslahi kwa watu. Na kama Allah alivyosema kuambia wana wa Israeli, anasema kadhalika katabna alaihim, tumewaandikia wana wa Israeli, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nnasa jamia. Wameandikiwa wana wa Israeli kwenye kitabu chao, Mauaji ni dhambi mbaya, ni dhulma kubwa. Yoyote anayemuua mtu hapana sababu ya kuuawa. Si kwamba yeye kaua kwa hiyo anahukumiwa kuuawa kwa sababu kaua, au kafanya ufisadi, madhara makubwa kwa watu wengine, hukumu yake auawe. Labda jambazi anapora watu mali zao, anawatoesha na roho zao, huyo ndo kafanya fasadan fil ardi. Kwa hiyo yoyote mwenye kufanya kosa la mauaji, man qatala nafsan, anayemuua mtu bighairi nafsin, mtu ambaye hajaua, au fasadin fil ardi, wala hajafanya ufisadi katika ardhi, wewe ukamuua. Muuaji wa aina hiyo, muuaji anayedhulumu, fakaannama qatala nasa jamia, dhambi yake mbele ya Allah kama kawaua watu wote. Waman ahyaha, na anayesababisha uhai, akaisevu nafsi ya mtu iliyokuwa itoweke akaikomboa, fakaannama ahya nasa jamia, ni kama kwamba kawahuisha watu wote. Kwa hiyo kazi hii imekuja kuwekwa kwa watu, wakaipokea, wakaitendea haki yake, wakanufaika watu wengi waliokuwa wako kwenye madhila ya ujinga, dhuluma, ushirikina na mambo mengine. Ni kazi yenye utukufu na heshima, imesaidia watu wengi. Kwa hiyo wasema nyinyi ni umma ambao umeletwa kwa maslahi ya watu, watu wananufaika nyinyi mkiipokea hii kazi na mkaifanya kivitendo. Taamuruna bil ma'rufi, yako mambo maarufu mumeagizwa, nyinyi mnayapa haki yake, munayaamirisha mambo mema. Watanhauna anil munkari, na mnadhibiti, mnakataza, mnazuia maovu. Watuuminuna billahi, na mnafanya hayo kwa sababu mmemwamini Allah. Kwa hiyo nyinyi ni watu bora, nyinyi ni umma bora, munatija hapa ardhini. Kazi yenu ina faida kubwa na hadhi yenu siku ya malipo ni kubwa mbele ya Allah. Daraja zenu ni za hali ya juu. Mkishika dini na mkaipa haki yake, nyinyi ni watu bora, mna manazil za juu siku ya malipo. Wa hadha bayanun liwajhi alkhairiyya, hii ni statement inayofafanua aina zote za kheri zinazohitajika hapa duniani. Kaannahu qila, kama kwamba pamesemwa, assababu fi kaunikum khaira ummatin, sababu ya nyinyi kuwa umma bora, hadhihi alkhisali alhamida, ni kushikamana na haya mambo matukufu muhimu matatu tu yametajwa hapo: imani inayoambatana na taa ya kusimamia yanayotakiwa na kudhibiti yasiyotakiwa. Hayo tu. Yani mpango kazi mmeshapewa, hayo maarufu hamjatunga nyinyi, ni majukumu mmepewa, yasimamieni. Na hayo munkarati hamjasema nyinyi kwamba haya ni munkarati, mmeainishiwa nyinyi, mkapewa usimamizi tu. Mkitekeleza hayo mambo, mkiyapa haki yake, mmefanya kazi yenye heshima na fadhila kubwa katika hii dunia. Kwa hiyo mambo haya yenye heshima matukufu ndiyo yanayokufanyeni nyinyi mkishikamana nayo kuwa ni watu bora. Ruya an Umar radhiyallahu anhu, imesimliwa kutokana na Umar radhiyallahu anhu annahu qal, kwamba Umar amesema, man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma, mtu yoyote ambaye anapendezewa na yeye asifiwe ni mtu wa umma huu. Maneno ya Umar ibn al-Khattab. Man sarrahu, mtu anayependezewa, anayejisikia fahari, an yakuna min hadhihi al-umma, kuwa na yeye awe ni miongoni mwa watu wa umma huu, falyuaddi sharta Allahi fiha, atekeleze hizi sharti za Allah za kumfanya awe ni mtu bora, mtu wa umma huu. Kuna vigezo vionekanwe kwako, wewe ndo unakuwa Unaweza ukatiliwa tiki, huyu naye ndiye. Visipoonekanwa hivyo vigezo, we siye. Ndo maneno ya Umar hayo. Thumma qala ta'ala, halafu Allah akaendelea kusema katika aya inayofuata, walau amana ahlul kitabi, kama hawa watu wa kitabu nao wangeliamini imani mulionayo nyinyi, wakayafanya haya ambayo mmewajibishiwa nyinyi, ambayo na wao yanawahusu, lakana khairan lahum, wangefanya maamuzi hayo ingekuwa ni kheri kwao. Walau amana ahlul kitabi, lau wangeliamini watu wa kitabu imani hii mlioamini nyinyi, na wakaitendea haki yake, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao. Minhumul mu'minun, wanapatikana wachache miongoni mwao wanaikubali imani hii, wanasilimu, lakini wa aktharuhum, walio wengi wao, alfasiquna, ni wahuni waasi. Walau amana ahlul kitabi, lau wangeliamini watu wa kitabu imani hii ambayo nyinyi ndiyo sifa yenu, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Yani lau amanu bima unzila ala Muhammadin wasaddaqu bima jaa bihi, lau kama watu wa kitabu, watu wanaosema wanaikubali Taurati na watu wanaosema wanaikubali Injili, ambayo Taurati na Injili imo katika Qur'ani, wangekubaliana na ukweli wakayafuata yote ambayo ameteremshiwa Muhammad na wakayasadiki aliyoyasimamia Muhammad, lakana dhalika khairan lahum fi dunya wal akhirah, hiyo kwa watu wa kitabu ingekuwa ni kheri kwao duniani na akhira, lakini hawataki. Minhumul mu'minun, wanapatikanwa miongoni mwao wanaoamini, ingawaje ni wachache. Wa aktharuhumul fasiqun, walio wengi wao ni waasi, hawakubali. Minhum fi'atun qalilatun, katika watu wa kitabu kuna wachache, mu'minatun, ambao wameukubali ukweli. Kan Najashiyu, kama mfalme wa Habasha Najashi, kaukubali ukweli, kasilimu. Hakuwahi kuonana na mtume uso kwa uso, lakini alipokufa Najashi, mtume alitoa taarifa Madina na akawaamrisha Waislamu wamsalie. Pamoja na hadhi aliyokuwa nayo, ni mfalme wa dola yenye nguvu wakati huo, lakini yeye alikuwa ni mtu aliyenyooka, anakubaliana na ukweli wakati wowote, muadilifu kwenye majukumu yake. Mtume alipoona watu wake wanateswa sana Maka, hawajawa na nguvu ya kujitetea, na wengi waliokuwa wameingia kwenye Uislamu mwanzo ni wanyonge, aliwaamrisha waondoke Maka, na mahala pa kukimbilia akawaelekeza Habasha, akawaambia nendeni kule kwa sababu kuna mfalme hadhulumiwi mtu mbele yake. Ndo huyo Najashi. Huyu kakubali kutoka moyoni mwake, kasilimu kwa dhati. Wa Abdullah ibn Salami, na mwingine anaitwa Abdullah ibn Salami, alikuwepo Madina, ni Myahudi, lakini yeye kaukubali ukweli, ijapokuwa ulimugharimu kwa watu wake, lakini yeye kakubali haki. Kwa hiyo wako walioamini, wanaomuogopa Allah, wanaojua ugumu wa siku ya Kiyama na hatari ya kwenda kukaa pabaya kwenye maisha ya milele, wameikubali haki, wakavumilia gharama yake kwa watu wao. Walkathratu lkathira walkathratu lkathira, lakini makundi ya walio wengi, fasiqatun, ni makundi ya watu waasi, Hawakubaliani na haki hata ikifafanuliwa vipi, hawataki hoja wala dalili, wameamua tu kupinga. Walkathratu lkathira, na walio wengi katika watu wa kitabu, fasiqatun, ni watu waasi, kharijatun an taati llahi, hawakutaka kuwa watiifu kwa Allah aliyewaumba, wamemkataa. Alafu Allah akawaelekeza waumini, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Akawaambia hali haitokuwa nyepesi nyinyi kukaa kwenye haki ambayo hawa jamaa watu wa kitabu wao wanaikataa, wameipinga. Haitokuwa nyepesi, mtapambana na shida nyingi kwa watu hawa kwa sababu wana nguvu. Lakini pamoja na nguvu zinazoonekanwa za kimaada walizonazo, nguvu za kijeshi, nguvu za kiuchumi, elimu na mambo mengine, Allah amewaambia waumini, waumini wanakuwa wako chini ya Allah siku zote, na walio chini ya Allah hawafeli, hawawi dhaifu, kwa sababu wana msaada wa Allah. Allah akawaambia waumini, lan yadhurrukum illa adha, hawa wanaokataa ukweli katika watu wa kitabu hawana uwezo wa kuwadhuru nyinyi isipokuwa maudhi wanayo. Na kweli maudhi mnayaona, maudhi ya hawa watu wanaudhi, sio mchezo. Lazima binadamu Muislamu mu'min awe na uwezo wa kutofautisha kati ya adhabu na maudhi, kama ile hadithi tuliyoipita katika darsa za nyuma. Allah amesema njia ya kuendea peponi kaiwekea vigingi vya karaha huko nje. Si mnafahamu maana ya karaha? Lakini njia ya kuendea motoni kaiwekea vivutio, manjonjo yote yako huko, vitu ambavyo vina mvuto kwenye nafsi ya mtu ndio vikawekwa njia ya kuendea motoni. Kwa hiyo unazubaa, unavutiwa vutiwa na hiki na kile na kile, siku zinaenda hazikusubiri ulizopangiwa kukaa duniani. Unakwenda na pumbao yako na anasa mpaka siku zinaisha, unaishia kubaya, unatumbukia motoni maisha. Kwa hiyo motoni kuna adhabu, lakini peponi Allah kaweka karaha. Karaha huwa ni jambo lisilopendeza tu, lakini halina madhara. Huwa ninatoa mfano, wewe una mate kinywani mwako unayameza, yanasaidia digestion, chakula unachokula kinaanza kumeng'enywa hapo, kinaroeshwa na mate. Mate yako unameza, lakini unaonaje ukayatema mate mbele ya watu wanakuona, au mtemee mtu atakufa kwa sababu umemtemea mate, au atapata maradhi kwa sababu umetema mate yako kayaona. Lakini si jambo la kiungwana, halipendezi. Karaha ni kwamba mtu anachukia mate yako mwenyewe. Tena wakati mwingine si mate, hata makohozi yale umejitahidi kukohoa kaka, hayatoki, unapiga unameza yako, lakini yale ukiyatoa anakirihika mwingine aliye karibu. Sasa ni mfano wa karaha. Lazima utofautishe kati ya karaha na adhabu, havifanani. Sasa na hawa viumbe wake Allah mwenyewe kaumba, asema aya iliyopita akasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vilivyoko mbinguni vyote, kuanzia mbingu zenyewe na alivyoviweka mbinguni, na ardhi yenyewe na alivyoviweka Allah hapa ardhini, vyote ni milki yake, wakiwemo binadamu, na huko mbinguni kuna malaika, vyote ni viumbe wake. Lakini angalia uwezo alioufanya Muumba akawapa hawa viumbe wake. Kiumbe wake kafiri, mtizame uwezo alionao, tabu anayoleta. Sasa huyu ana mambo anafanya yana madhara kwa watu wengine, lakini Allah anasema wala msiyaite hayo madhara.
Lan yadurrukum, hawa ni viumbe kama nyinyi, katu hawana uwezo wa kukufikishieni madhara. Allah ndo anaidhinisha madhara, akitaka kuwagadi nyinyi. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhalladhi yansurukum min ba'dihi. Kama Allah anakubali au akipenda kutoa nusra akulindeni, hakuna mtu wa kuwashinda nyinyi, maana nyinyi mko kwake, ni wafuasi wake. Lakini Allah akiamua kuwatelekeza nyinyi, nani mwingine atakayekupeni nusra baada ya kushakumkataa yeye Allah? Kwa hiyo vilivyomo mbinguni na ardhini ni viumbe vyake, kavimiliki yeye. Kimbilia kwa mmiliki, utapata wepesi, salama na kila kitu. Kimbilia kwa mmiliki. Hata shaitani Iblisi ana elimu kuliko yoyote kati yetu, alafu ana uzoefu wa muda mrefu, anajua mengi na ana uwezo mkubwa. Lakini Allah akasema, akatufundisha kwenye sura za mwisho za Qur'ani, sura ya 113 na 114, tukitaka ulinzi dhidi ya shari za hawa viumbe wake aliyowapa uwezo, tukimbilie kwa Muumba. Si mnasoma kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahi nas. Sema we kiumbe una imani, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa watu, Mola wa watu, mfalme wa watu. Kataja majina matatu Allah yake akayaoanisha na mtu au watu. Rabbi nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Ijapokuwa yeye sio rabu wa watu peke yao, ni rabu wa viumbe wote, wala sio maliki wa watu peke yao, ni maliki wa viumbe wote. Lakini mtu ndo aliyepewa haiba ya kuwa yeye khalifa, ana pawa ya ajabu, kapewa uwezo. Sasa kwa mtu aliyepewa uwezo ambao wewe huna, kakuzidi uwezo, kinga yake utaipata kwa yule ambaye kamzidi huyu aliyemuumba. Mnaifahamu hiyo statement? Kimbilieni kwa muumba, atakutosheni na shari za alivyoviumba. Mkimsaliti, mkimkataa muumba, hamna mtakapokwenda kupata msaada. Kwa hiyo sema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vilivyoko mbinguni vyote na vilivyopo ardhini vyote ni vyake, kavimiliki, kaviumba, kaviumba na ndiye anayevimiliki. Na leo viko hapa kama mnavyoviona, lakini kuna siku vitarejea kwake. Leo nyinyi wenyewe kila mmoja anajiona yuko huru kufanya analoratibu mwenyewe, yale yanayoratibiwa hayataki. Lakini kuna siku hayo uliojiratibia mwenyewe, kuna siku yatakwenda kufanyiwa udadisi, uulizwe kwa nini ukafanya hivi na usifanye hivi nilivyotaka mimi. Wa ila Allahi turja'ul umur, mambo yenu yote mwisho wake yatarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora kuliko umma zilizopita kabla yenu. Umma wenu umeletwa kwa ajili ya manufaa ya watu. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, munaamrisha mema na mnasimamia kudhibiti au kukataza maovu. Watuminuna billahi, na mnayafanya hayo kwa sababu mmemwamini Allah. Na ndiyo jambo linalotakiwa lenye nguvu kuliko yote ni imanu billahi. Walau amana ahlul kitabi, kama watu wa kitabu wangeliamini imani hii, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Minhumul mu'minun, wanapatikana kati yao watu wa kitabu wenye imani. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni watu wahuni, wamehuni kwa Mola wao. Minhum fi'atun qalilatun mu'minatun, katika watu wa kitabu kunapatikana timu ya watu wachache wameshika imani.
Ukapigwa mfano wa wawili kati yao, kan Najashi, kama Najashi wa Abdullah ibn Salam na Abdullah ibn Salam. Walkathratu alkathiratu fasiqatun kharijatun an ta'ati llahi, lakini walio wengi kati ya watu wa kitabu ni watu waasi, wametoka kwenye taa ya Allah, hawamuheshimu, hawamtambui, hawataki kumwabudu. Sasa kwa sababu hawako pamoja na Allah, haki wanaikataa, wanachokifanya ni batil. Nyinyi kwa sababu mmekubali haki, wao wameikataa, hawatoridhika nyinyi kukaa kwenye haki, watatakana nyinyi pia mtoke hapo. Watafanya vitimbi vingi. Sasa vitimbi watakavyovifanya, pamoja na uzoefu wao, elimu zao, uchumi mkubwa na nguvu nyinginezo, Allah anakwambia ni mkiwa ni waumini kweli, lan yadhurukum illa adha, hawawezi kukufikishieni madhara yoyote ila maudhi tu, watakuudhini sana. Hawana uwezo wa kuadhibu. Mwenye kuadhibu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anasema siku hiyo, ila Allahi turjaul umur, mambo yote yatakaporudi kwa Allah. Anasema yauma idhin la yuadhibu adhabahu ahadun, Allah anakwenda kuadhibu adhabu hajapatapo kuadhibia adhabu hiyo yoyote mwenye kuadhibu. Kwa hiyo duniani hapana adhabu ukilinganisha na adhabu za Allah. Kiumbe hawezi kumzidi muumba wake. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, na siku mtakaporudi kwake Allah anakwenda kufanya kifungo hajafungapo yoyote mwenye kufunga. Mamsikia kuna jela ngumu, basi jela ya Allah ni ngumu zaidi kuliko jela yoyote. Sasa msifananishe maudhi ya kiumbe mkasema ndo sawa sawa na adhabu ya Allah muumba. Hapana, haiwezekani kuwa sawa. Lan yadhurukum illa adha, hawa wapinzani wa Allah na wapinzani wenu hawana uwezo wa kuwadhuru kwa lolote isipokuwa maudhi. Watakufanyieni maudhi ya aina mbalimbali. Yani lan yadhurukum illa dararan yasira, hawawezi kuwadhuru isipokuwa madhara madogo tu. Kweli watu wanateswa, wengine wanauawa vifo vya kikatili, lakini kullu nafsin dha'iqatul maut, kifo kila mtu atakufa. Ukiuawa wewe ndo ushakufa, ukifa mwenyewe kitandani wewe umekufa. Kwa hiyo mtu tena kajituma akakuadhibu mpaka akakuua, yote yaliyopita hapa ni sehemu ya amali yako. Kuna siku ya malipo, mambo yote yanarudi kwa Allah. Aliyekudhulumu wewe, uliyedhulumiwa dhulma ile, unaenda kulipwa dhulma uliyofanyiwa, na aliyedhulumu analipwa dhulma aliyoifanya. Kwa hiyo aliyedhulumiwa atalipwa na aliyedhulumu atalipwa. Sasa maudhi au madhara uliyoyapata ndiyo yamekufika madhara, lakini ni madogo tu mbele ya Allah madhara hayo. Wamefukiwa watu huko nyuma katika shimo kama unavyopandwa mgomba, linachimbwa shimo, anatiwa binadamu kafungwa mikono yake, halafu anafukiwa mpaka usawa wa kiuno, chini kafukiwa dongo. Kwa hiyo huku juu katokeza kuanzia kiuno mpaka kichwani kama kisiki. Anaambiwa badilisha msimamo wako au tutakuua. Na mtu ana maintain kwenye msimamo wake wa kumwamini Mungu mmoja. Anakerezwa kwa msumeno kuanzia utosini, msumeno unakuja kama wanapasua gogo tu hivi wapate mbao. Mtu anaanguka pande mbili, kichwa kinabaki nusu huku nusu huku, jicho moja upande huu, jicho moja upande huu, pua tundu moja huku tundu moja huku, yani kama wanapasua gogo hivi, mtu yuhai anapasuliwa, anakufa hivyo na imani yake. Sasa we maudhi madogo madogo tu unachukia. Huko nyuma watu wamefanyiwa ushenzi kama hivyo.
Au kuna mashanuo ya chuma, mtu kafungwa vizuri, shanuo hili la chuma lenye ncha kali linaingizwa kwenye nyama yake ya mwili, halafu linavutwa. Kwa hiyo ile nyama kama ndo inachanwa chanwa kwa lile shanuo la chuma, inatenganishwa na mfupa akiwa yuhai. Lakini Allah yote anasema ni maudhi wanayafanya viumbe kuwafanyia viumbe wenzao, adhabu wanayo yeye, maana anakuadhibu na kufa hufi. Hapa kama mtu anaamua kukukereza kwa msumeno, hata hicho kichwa hakimalizi, wewe unakufa. Akiamua kukuripua kwa bomu, sekondi chache tu wewe ushakufa, ndo mwisho wa kukuadhibu kwake. Lakini kwa Allah wewe unachomwa moto na adhabu nyingine mbalimbali ukiwa umo motoni na hufi. Unaambiwa hiyo ni adhabu endelevu, haina mwisho. Kwa hiyo usilinganishe anachokifanya kiumbe ukafikiria kama ndivyo Allah atakavyofanya, havifanani. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, katika watu wamo ambao huwa wanasema tumemwamini Allah kwa maneno mtamu, sema mimi nimeamini, mumin. Fa idha udhiya fillahi, akifanyiwa maudhi kidogo tu kuhusu dini, jaala fitnatan nasi kaadhabillahi, hujalia yale mateso anayopewa na mtu ni kama adhabu ya Allah. Kwa hiyo ili asalimike na hiyo adhabu anayoipata kwa mtu, anaona ni wepesi yeye kukufuru dini, akasema hii dini nimeikataa, ili asamehewe, asalimike na adhabu kwa kiumbe mwenziwe. Allah amesema hivyo pia katika suratu Al-Ankabut. Kwa hiyo anawaambia waumini wamepewa kitu tunu, thamani yake ni kubwa, imani na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kama wangeishika imani hii watu wa kitabu, wangefanya jambo la maana lenye tija kwao duniani na akhera. Lakini madamu wamekataa, ni maamuzi yao, hawawezi kulazimishwa. Ila nyinyi mliokubali, msije mkakataa kama wao walivyokataa, kwa sababu tu ya kuwaogopa. La yadhurukum, hawa hawawezi kuwadhuru nyie, ila adha, isipokuwa maudhi watafanya. Na nyinyi si mna akili kama wao walivyopewa akili? Jipangeni mjikinge na maudhi yao. Na ndio maana Mtume akapigana vita. La yadhurukum, katu hawawezi kuwadhuru, ila adha, isipokuwa maudhi. Sasa ukijua kwamba kuna watu wananiudhi, unajipanga kujilinda na hayo maudhi. La yadhurukum, hawawezi kuwadhuru nyinyi, illa dararan yasira, isipokuwa madhara madogo madogo tu. Bialsinatihim min sabbin wa ta'anin, wanaweza wakatumia ndimi zao kukutukaneni, kukuumbueni, kukusingizieni, na pengine kwa mikono yao, biaidihim bilqatli wadharbi, watakuueni, watakupigeni. Watatumia ndimi, watatumia na mikono. Ndimi zitaongea maneno ya kukupeni nyinyi shida, na mikono itatumika kuwafikisheni nyinyi hayo maudhi. Wa in yuqatilukum, lakini wakiamua kupambana na nyinyi hao watu wa kitabu, wa in yuqatilukum, wakiamua sasa kwa maudhi madogo madogo ya matusi tu, wa jamaa wako vizuri, wanastahimili, sasa tupambane vita. Kama wakiamua kupambana vita vya kushikiana silaha, yuwallukumul adbara, wallahi hawakuwezeni hawa, watakimbia. Kikosi cha watu 30,000 cha Waislamu waumini kimeshinda jeshi la watu 300,000, tena wa Roma.
Super power wakati huo. Na mifano hiyo iko mingi sana. Waumini wachache wakawapiga makafiri wengi wenye nguvu. Kwa hiyo ni aya ambazo Allah alikuwa anawajengea uwezo wale waumini wenye imani ya kweli. Lan yadurrukum illa adha, hawana uwezo wa kukudhuruni nyinyi hawa isipokuwa wana maudhi, watakuudhini, na nyinyi mjipange kujikinga na maudhi yao. Wa in yuqatilukum, wakiamua kupambana na nyinyi kwa vita vya silaha, yuwallukumul adbara, watakukimbieni hawa. Wao wanapenda wapigane warudi wakaishi, waendelee kustarehe. Lakini muumini anajua nikirudi na ushindi ni kheri ya duniani, nikiuawa mimi nina shahada, nina hadhi kubwa ya maisha ya kiamani. Hamfanani. Kama watapigana na nyinyi, yuwallukumul adbara, watakukimbieni kwenye uwanja wa vita. Yani yanhazimuna min ghairi an yanalu minkum shay'a, wakikabiliana na nyinyi kivita watashindwa na wasipate chochote kutoka kwenu. Thumma la yunsarun, halafu hawatonusuriwa. Manake Allah wamemkataa, ambaye nyinyi ndo mlinzi wenu mliyemwamini. Wao Allah wamemkataa, watapata nusra kutoka kwa nani? Maudhi watakufanyieni, lakini jipangeni muresist maudhi yao. Wakiamua kupigana na nyinyi hawa hawakuwezeni, watakimbia mapigano, na halafu hakuna yoyote atakayeweza kuwapatia nusra. Thumma la yunsarun, bimaana thumma sha'nuhum alladhi ubashirukum bihi, kesha nyinyi waumini, kitu ninachokubashirieni kwa hawa makafiri, annahum makhdhuluna la yunsarun, hawa ni watu wa kutelekezwa, kwa sababu Allah ndo mwenye kumiliki kila kitu. Wao hawamwamini, wamemuacha, kesha waacha mkono. Nyinyi munaye Allah anakulindeni na kuahidini ushindi. Hasa hawa watanusuriwa na nani ambaye Allah kawaacha? Waljumlatu istinafia, hii jumla au sentensi ni ya kuwapa nguvu waumini na ya kuwakatisha tamaa makafiri, kwamba kwa sababu muumba wao hawamwamini, hawamjali, basi na muumba wao naye kaamua kuwatelekeza. Watumie kile walichonacho, akili zao, pesa zao, nguvu zao na kila kitu, lakini mbele ya Allah hawana nusra. Duribat alaihimu dhillatu aina ma thuqifu, hawa Allah amewapiga chapa ya udhalilifu popote watakapokutikanwa. Duribat alaihim, wamepigwa juu yao, adhillatu, chapa ya udhalilifu. Hawa ni watu dhalili tu. Aina ma thuqifu, popote watakapokutwa. Lazima humu dhillu walhawanu, umewaandama udhalilifu na unyonge. Ainama wujidu, popote watakapokutikanwa katika ardhi hii ya Allah. Wa ahata bihim, na vitu hivyo unyonge na udhalilifu umewazunguka. Kama yahitu albaitu almadrubu bisakini, kama ambavyo nyumba iliyopigiwa fensi ikawekewa hifadhi, wakazi wake wakabakia salama. Kwa hiyo na wao fensi yao iliyowazunguka ni udhalilifu na unyonge. Allah kawaweka hivyo, wanyonge, wadhalilifu, hawawezi kujitegemea wenyewe. Nani wanaozungumzwa? Ni ahlul kitab. Ahlul kitab ni wanyonge na ni madhalili katika ulimwengu huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ila isipokuwa wanasalimika na unyonge bihabli minallahi wa habli minan nasi, wakitegemea kamba kutoka kwa Allah na wakitegemea kamba kutoka kwa watu. Kiburi chao lazima wawe na kiki, kama mnavyosema watu wa mjini. Lazima kuwe kuna wenye nguvu wamewapa sapoti, wanawalinda.
Kwa hiyo unakuta population wise wanaweza wakawa wachache, lakini wanalindwa na dola kubwa zenye nguvu. Hamuwagusi kwa sababu wako kwenye hiyo hablum minan nasi, watu wenye nguvu wanawalinda, lakini Allah kishawatelekeza. Waumini nao walio upande wa Allah hawa ni maadui zao, hawaiwezi nguvu ya imani iliyoko kwenye nyoyo za waumini. Msaada wanaohitajia lazima uwe unatoka kwa Allah au unatoka kwa viumbe wa Allah, watu. Yani hawawezi kupata nusra kwenye udhalilifu na unyonge illa bihablin min Allahi. Katumia neno habli kama ile aliyotaja huko juu, wa'tasimu bihablillahi jamia, kamba ya Allah. Wawe wameshikilia kamba ya Allah ndo watapata salama, au wawe wameshikilia kamba ya watu, hablum minan nasi, yani illa idha tasamu bidhimmatillahi. Hawa makafiri wa kitabu wakiwa wamekaa kwenye dola ya Kiislamu kwa masharti ya kwamba watakuwa raia wema, hapo ndo wako kwenye hablullahi, wanahesabika ni raia wa nchi husika, kama walivyokuwa wanakaa Madina. Hawakulazimishwa kusilimu, lakini walikuwa haki zao zote, utu wao, heshima zao zinalindwa. Wakidhulumiwa popote, dola inayowalinda inawajibika. Kwa hiyo hapo walikuwa ni ahlu dhimma, wako kwenye dhimmatullahi, kwa hiyo wako kwenye hablullah. Hapo hawatokuwa wanyonge, wanakuwa ni raia, haki zao zote za uraia wanapewa. Mmefahamu? Kafiri anaishi kwenye mji unaoendeshwa Kiislamu na haki zake zote zinalindwa, ana uhuru wa kuabudu ibada zake, mali yake, heshima yake, utu wake vinalindwa, hamna tatizo. Kwa hiyo hapa akikaa kwenye chini ya uongozi wa Kiislamu anakuwa yuko kwenye hablullah. Wa dhimmatul muslimin, anakuwa yuko kwenye dhima ya Waislamu, wanamlinda. Qala Ibn Abbas, amesema mwanawachuoni bwana Abdullah ibn Abbas, biahdin min Allahi wa ahdin minan nasi. Hiyo hablum min Allahi wa hablum minan nasi, Ibn Abbas anasema biahdin min Allahi wa ahdin minan nasi, udhalilifu utamtoka akiwa yuko kwenye makubaliano na dini ya Allah. Anakaa kwenye mji unaoendeshwa kidini, dini imeamrisha hawa watu watunzwe, haki zao wapewe, heshima zao zilindwe. Hiyo ndo hablullah. Na hablum minan nasi ni ule utawala, usimamizi ambao huwa ni watu Waislamu wanatekeleza kile ambacho Allah kaagiza. Kwa hiyo kwenye utawala wa Kiislamu haruhusiwi kudhulumiwa mtu ijapokuwa kafiri. Ukafiri ni wake mwenyewe, habari zake za ukafiri wake atakwenda kuzikuta kwa Mola wake, lakini hamruhusiwi kumdhulumu mtu kwa sababu kafiri. Mmefahamu? Hayo ndo maneno ya Abdullah ibn Abbas. Wabau bighadabin min Allahi, na halafu wanarejea akhira wakiwa wana ghadhabu za Allah. Allah kakasirika nao. Wameenjoy duniani vya kutosha kwa mali, starehe, maisha ya anasa. Akifumba jicho tu ana hasira za Allah, anarudi kwa Allah akiwa kakasirikiwa, hapokewi kwa furaha. Wabau bighadabin min Allah, wanarudi wakiwa na ghadhab kutoka kwa Allah, bimaana Allah anakuwa kawakasirikia. Anakufa mtu kafiri kakasirikiwa na Mola wake, kwa sababu Allah amesema in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkiamua kukufuru eleweni Allah ni mkwasi kwenu, hahitaji chochote. Kukufuru kwenu hakumdhuru kitu, hamumpunguzii jambo. Lakini kukufuru, wala yarda liibadihi alkufra, Allah haridhii, hayuko radhi. Kiumbe kamuumba mwenyewe, kamugharimia, kamhudumia, halafu wamkufuru. Hili Allah haridhiki nalo. Sasa unarudi huna radhi ya Allah, umekufa kafiri, umekufa na maasi yako, Allah hajaridhishwa na weye. Kwa hiyo unarudi kwake akiwa kakukasirikia. Wa in tashkuru yardahu lakum, mukishukuru, mukionyesha shukurani, hili ndo analoliridhia Allah kwenu. Kubaliana naye, utende alivyotaka, ndo shukurani. Kuishi maisha ya upinzani tena unapingana na aliyekuumba, aliyekuumba hayuko radhi, anakasirika. Lakini ukishukuru ukakubaliana naye, hili ndo anaridhia. Kwa hiyo jisalimishe, kuwa Muislamu kweli kweli, upate radhi ya Mola wako. Hawa hawana radhi ya Allah, na wakifa kwenye ukafiri wao wanarudi kwa Allah akiwa kawakasirikia. Wabau bighadhabin min Allah, wanarudi wakiwa na ghadhabu za Allah. Rajau mustaujibina lilghadhabi ashadidi min Allah, wakiondoka duniani kwenye matanuzi yao wanarudi kwa Mola wao wakiwa wanakutana na ghadhabu kali za Allah. Yani Allah kakasirika sana na mtu kumneemesha halafu akawa kafiri mpinzani wake. Waduribat alaihimul maskana, na halafu hawa watu wamepigwa chapa ya umaskini. Ijapokuwa nyinyi mnawaona matajiri, ni maskini, wana utajiri wenyewe wa kudhulumu, kunyang'anya, mradi tu awe tajiri, awe na maisha. Sasa huyu maskini mpaka kufika kuwa anaiba au anadhulumu vya watu wengine aongeze kwake, huyu maskini. Kwa hiyo wamepigwa chapa ya umaskini. Lazimatuhumul faqatu wal khushu' fahiya muhitatun bihim, umefungamana nao ufakiri na huo udhalilifu uko pamoja nao, min jamii jawanibihim, kutoka kwenye pande zao zote, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Hawa ni masikini tu, wanapiganisha watu vita, halafu wao wanajifanya wapatanishi, wanajifanya watoaji msaada. Msaada wanaotoa wao wanachukua mara 15 au mara 50 ya kile walichotoa. Kwa hiyo mnapewa haki yenu wenyewe. Nchi zenye rasilimali watu wanazitia migogoro kwa sababu wenyewe hawajui hata thamani ya rasilimali walizonazo. Wenye kujua thamani ya rasilimali mlizonazo na wanaozijua zilipo, wanakupeni shughuli ya kufanya, piganeni. Kama msaada mtapewa msaada wa silaha. Wanachokuja kukichukua hapo kutoka kwenu, yani ni mara 10 au mara 100 ya kile ambacho wamekupeni msaada. Sasa si majambazi tu, siwezi tu. Wana utajiri gani? Utajiri wa kuiba, kudhulumu haki, mali za watu wengine na haki zao. Kwa hiyo Allah amewapiga chapa ya umaskini, hawatosheki, siku zote wahitaji. Dhalika biannahum, yamewafika hayo kwa sababu hawa kanu, walikuwa tangu huko nyuma, ndo tabia yao endelevu. Kanu yakfuruna biayati llahi, walishaletewa aya nyingi za Allah, walikuwa na utamaduni wa kuzikufuru. Hawakuitendea haki Taurati, hawakuitendea haki Injili. Imekuja na Qur'ani ambayo ni compilation ya vitabu vyote vilivyotangulia, pia na yenyewe wanaikataa. Hii ndo tabia yao, hawataki kunyooka wako ukubali ukweli. Wamehukumiwa ni mafakiri, madhalili, masikini. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, haya ni matokeo ya kuwa na tabia ya kukufuru aya za Allah. Wanavyoelekezwa hawakubali kuelekea. Wayaktuluna alanbiyaa bighairi haqqin, halafu wamewaua manabii hao ndugu zao Banu Israili, wamewaua manabii wasiostahiki kuuawa. Shida nini? Huyu jamaa nuksi, huyu jamaa bwana anazingua, Anawaelekeza kwa Mungu hawataki, wao wanataka waelekee kwenye dunia, wamtii shaitani. Kwa hiyo wakimuona nabii anasumbua, wanamuua kabisa. Wanazikufuru aya, hawataki kuambiwa lolote la kitabu, na wanamkufuru mtume mpaka wakimuona yuko vizuri anashindana nao wanamuua. Wajitawale wenyewe wafanye wanavyotaka. Kwa hiyo Allah kawapiga huo udhalilifu, wanarudi kwake kawakasirikia. Yote hayo ni kwa sababu wao tabia zao sio nzuri. Ni viumbe wake kaumba mwenyewe, kawaneemesha, lakini hawashukuru neema walizoneemeshwa nazo, badala yake wanakufuru. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi wa yaktuluna al-anbiyaa bighairi haqqi. Yamewafika hayo ni maamuzi ya Allah Mola wao, kwa sababu wanazikufuru aya za Allah kwa muda mrefu, tangu huko zamani mpaka sasa, na wamewaua mitume ambao hawakustahiki kuuawa, hawajafanya kosa la kwamba wawaue, wamewadhulumu. Dhalika dhullu wasigharu walghadabu, udhalilifu waliohukumiwa nao, kushushwa wakawa chini, na udhaifu waliohukumiwa nao, wadamar, na kuangamia katika adhabu ya milele motoni. Yote hayo ni maamuzi ya Allah, bisababi jahudihim biayati llahi, ni kwa sababu ya kuzipinga kwao aya za Allah zilivyowaelekeza hawakukubali. Lakini tunawasoma watu wa kitabu, na sisi pia tunazipinga aya za kitabu chetu zikituelekeza msidhulumu, nasema hakuna anayekwea juu kama hajadhulumu. Kwa hiyo mimi nataka nikwee, kwa hiyo lazima nidhulumu nipate kupata kupaa juu. Ndio yale yale aya zipo zinakuelekeza nini ufanye, vipi uishi. Wanasema hizi zinanipotezea wakati na zinanirejesha nyuma. Iko njia mwenyewe umeiona ya kupita ya mkato, ufike kwenye malengo yako, unapita hiyo. Aya unazikufuru. Kosa la kwanza, wana tabia watu wa kitabu ya kuzikufuru aya za Allah. Kosa jingine, wakatlihimul anbiyaa dhulman wa tughyana, wanawaua mitume kwa kuwadhulumu na kwa kufanya jeuri tu, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mjumbe wa Allah katumwa, alichokuletea alichotumwa akufikishie, we unakikataa na unamuua mjumbe. Mjumbe hauawi. Kwa hiyo hawa wamewaua mitume. Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, wamefikia hatua hiyo kwa sababu hawa ni viumbe waasi. Kuelekea kwenye utumishi au taa ya Mola wao hawataki, wanapenda wawe huru, wafanye wanalotaka wenyewe. Asau, wameasi maagizo ya Allah, wakanu ya'tadun, na wakawa na tabia ya kuchupa mipaka, wakafanya watakavyo, sivyo watakiwavyo. Dhalika bisababi tamarrudihim wa isyanihim awamir Allahi ta'ala, hii ni kwa sababu ya kuzishupalia amri za Allah na kuasi maagizo yake. Kwa leo tunafikia hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ni milki ya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote, ikiwemo mbingu yenyewe na vilivyoko mbinguni, ardhi yenyewe na vilivyopo ardhini, vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila Allahi turja'ul umur, na mambo yote ya sasa mnayoyaona yanavyoenda yatarudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hisabu, tathmini na malipo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi waumini ni umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Tendeni ili watu wanufaike na mtakachotenda, kama ilivyo wakuli amalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ewe Mtume, waambie watu wako, nyinyi mmepewa majukumu, tekelezeni.
Waquli amalu, sema ewe mtume, waambie watu wako, tendeni mlivyoagizwa. Fasayarallahu amalakum, Allah ana supervise mnachofanya, Allah anaona mnavyofanya. Kwa hiyo tendeni aridhike anayeona, tendeni aridhike anayeangalia, na atakwenda kukagua huko siku kazi mlizofanya, mbovu, mbichi, mbaya, mtakwenda kujua huko mbele ya safari. Kwa hiyo tendeni vizuri kazi za viwango ili ziwe na thamani, mpate malipo makubwa. Wa rasuluhu, na mtume wake pia ataona, maana yake ndo atakuwa overall in charge. Ataulizwa kila ambalo mmelipeleka kule, ndo ulivyowaambia hivi. Allah anasema wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, wale watu niliowapelekea mitume nitawahoji, hivi ndo mlivyoambiwa, mlielekezwa hivi, mkenda na majambo yenu huko, baada ya ukaguzi na nyinyi mtaulizwa. Kwa hiyo waliopelekewa mtume watahojiwa walichokifanya. Wala nasalanna almursalin, na hao mitume wenyewe watahojiwa, ndivyo nilivyokuagiza, ndo uliwaambia wafanye hivi, ndo ulivyosimamia majukumu yako hivi. Kwa wenyewe mtahojiwa na aliyetumwa kwenu anahojiwa. Kwa hiyo wakuli amalu, waambie watu wako tendeni kile mnachotakiwa kufanya. Wasayarallahu amalakum wa rasuluhu, Allah ataona utendaji wenu na mtume wake ataona mlichotenda, atakuja kuthibitisha ndicho au sicho. Walmu'minun, na waumini wataona kile mlichoambiwa mfanye, tija yake wataiona watu wengine. Hapa mahala pa kufanya ni mahala pa mpito pa muda. Wasaturaduna ila alimi lghaibi wa shahada, mkishamaliza hapa kazi zenu za kiutendaji mtarejeshwa kwa Allah anayejua siri na dhahir. Ndio wa ila Allahi turjaul umur. Wasaturaduna, na halafu mtarejeshwa ila alimi lghaibi wa shahada, kwa yule anayejua mambo ya siri na ya dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkirudi huko mnakwenda kupewa detailed report ya kile ambacho duniani mmefanya. Sasa wewe acha dini, fanya mambo yako kisiasa, jawabu utakuwa unayo mwenyewe ya kwenda kujibu huko. Umeambiwa usidhulumu, wewe unaona ndo gia ya kupata unachokitaka udhulumu. Majawabu utakwenda kuwa nayo mwenyewe. Sasa akiulizwa Mtume, ndo ulivyowaambia hivi, inafaa wafanye hivi? Anaenda kukukataa tu, hapana, sijasema hivyo, sijafanya hivyo, sijasimamia hilo. Wa ila Allahi turjaul umur, mambo yenu ya sasa haya mnayoyafanya ndiyo amali zenu, habari zake zitarudi kwa Allah, ndo kunako maamuzi. Fanyeni tu mtakavyo, iko siku mtakuja kukuta matokeo ya mlichofanya hapa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa hapa duniani kwa manufaa ya watu. Taamuruna bil ma'rufi, munaamrisha na kusimamia mambo mema. Watanhauna anil munkari, mnakataza na kudhibiti maovu. Watuminuna billahi, na mnafanya hayo kwa sababu mnamwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, kama watu wa kitabu wangeamini hivi ingekuwa ni kheri kwao. Minhumul mu'minun, hupatikanwa miongoni mwao wanaoamini. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini walio wengi miongoni mwao ni watu waasi. Lan yadhurukum illa adha, kuasi na kukufuru kwao hakuwadhuru nyinyi isipokuwa maudhi tu, watakufanyieni maudhi. Wa in yuqatilukum, na wakiamua kupigana na nyinyi vita, yuwallukumul adbara, watakukimbieni tu, hawakuwezeni hawa. Wakiamua kupigana na nyinyi watakimbia wenyewe, lakini si wenyewe simba, lakini tunajiona kama paka hivi. Na wanajua hao maadui kwamba hawa jamaa tusiwape mwanya, wakaja wakajiunga, wakawa wamoja, wakawa na maamuzi.
Tuwatawanye tawanye hivi hivi wagombane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hatuna hata nafasi ya kukaa tukajifikiria tumejikwaa wapi, tuliteleza wapi, hatuna hiyo nafasi. Hawakuwezeni, thumma la yunsarun, alafu wakishakabiliana na nyinyi na wakashindwa, hawatopata pahala popote nusra, hakuna wa kuwanusuru. Zilianguka dola kubwa huko za Fursi na Rome, na watu waliangalia initial stage ya Mtume wakasema huyu hafiki mbali safari yake. Kani kafanya kazi mpaka kakamilisha kazi mpaka kaangusha superpowers zilizokuwepo wakati huo. Wakaandaa watu, baada ya yeye kufa wameendeleza kazi yake. Walikuwepo mamwamba masuperpower Fursi na Roma, hawakupata nusra. Duribat alaihim dhillatu, makafiri hawa wamepigwa chapa ya udhalilifu, yani kama wana mihuri, hawa ni wakudhalilika tu. Aina mathukifu, udhalilifu huu umewaandama popote watakapokutikana, hawa ni watu dhalili tu. Ila isipokuwa utaondoka udhalili kwao, bihablin minallahi wa hablin minan nasi, wakiwa wako kwenye kamba ya Allah au kamba ya watu, wawe kwenye dhima ya dini chini ya usimamizi wa watu waadilifu, wasidhulumiwe, zilindwe heshima zao, mali zao, utu wao na kila kitu. Duniani wameamuliwa wawe hivyo, wabau bighadhabi min Allah, na wakiondoka duniani wakenda akhera wanarudi wakiwa wana ghadhabu za Allah, Allah kawakasirikia. Waduribat alaihimul maskana, alafu wamepigwa chapa ya umasikini. Hawa ni watu masikini, ndio maana wanaiba, wanadhulumu. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, yote haya ni kwa sababu walikuwa wanaheshima huko nyuma, wameipoteza heshima kwa sababu ya kuzikufuru aya za Allah. Aya walizokuwa wanaelekezwa wamezikataa. Wayaktuluna al-anbiyaa bighairi haqqin, wakathubutu kuwaua na manabii bila ya makosa ambayo walistahiki kwa makosa hayo wauawe, wamewadhulumu tu. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, yote hayo ni kwa sababu ya tabia yao ya kuasi na kuchupa mipaka. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu moja sasa. Hivi alipata dosari katika viungo vyako vya kutia udhu, kwa mfano tujalie kama mkono umetoa kiopio, sasa umeambiwa muda miezi 3 ama 2 au mwezi mmoja, sasa upatie maji, sasa unakuwa itaji ya udhu muda swala utiaji wa udhu unakuwaje?
Unatia hivyo hivyo haithu amkana, unatia hivyo hivyo haithu amkana, lakini unatenga mchanga wako safi. Mwisho wa kutia udhu unatayamam kwa ajili ya pale ambapo hapakupata maji. Tia udhu wa maji viungo vyote, na hilo pio pio unaweza ukarowesha mkono wako maji ukapaka huku juu, lakini halafu na tayamam mara moja tu. Tayamam ni kupiga kwenye mchanga ukafuta viganja vyako, halafu ukapangusa uso, ukapiga tena mara ya pili ukafuta, ukapiga ukafuta viganja vyako vya mkono. Inshallah. Kuna swali jingine? Naam.
Meseji amenitumia niulizie.
Sioni.
Anasema wameota saa 9 za usiku wanatolewa mwiba mguu wa kulia, alafu akatolewa na mwiba mguu wa kushoto. Alipoamka akaona saa 9 na dakika 16 za usiku. Tafsiri yake ikoje hii?
Mimi taaluma sina, hilo jambo lina wenyewe.
Basi haya.
Kwa hiyo bwana akaja na ndoto ya mtu kaota, lakini mimi elimu ya kuagua ndoto sina. Hiyo fani hupewa watu wachache sana alowajalia. Mimi sina, nitakudanganya tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.